Mathayo sura ya 20.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mutu mmoja mwenye shamba la mizabibu aliyetoka asubuhi mapema kwa kutafuta watu wa kutumika katika shamba lake. Akapatana na watumishi wamoja kuwalipa kila mtu kikoroti kimoja cha fedha sawa na kawaida, naye akawatuma katika shamba lake. Ilipokuwa saa 3 za asubuhi, akatoka tena akawaona watu wengine wakisimama bure kwenye nafasi ya makutano. Akawaambia, ninyi vile vile muende kutumika katika shamba langu la mizabibu, nami nitawalipa sawa na haki yenu. Basi wakaenda. Mwenye shamba akatoka tena na saa 6, kisha na saa 9, akafanya sawasawa mbele. Karibu na saa 11 akatoka tena, naye akakuta watu wengine wakisimama pale kwenye nafasi ile. Akawauliza, sababu gani munasimama bure hapa mchana kutwa? Nao wakamjibu, kwa sababu hakuna mutu aliyetupatia kazi. Halafu akawaambia, ninyi vile vile muende kutumika katika shamba langu la mizabibu. Ilipokuwa magharibi, mwenye shamba akamwambia msimamizi wake, waite watumishi na uwalipe mshahara wao, ukianzia kwa wale wa mwisho mpaka kwa wale wa kwanza. Wale walioanza kazi na saa 11 ya magharibi wakakuja, na kila mtu akapokea kikoroti kimoja cha fedha. Na wale waliotangulia kuanza kazi wakakuja, wakizani kwamba watapewa zaidi, lakini nao vile vile wakapokea kila mtu kikoroti kimoja cha fedha. Watu wale walipopokea mshahara ule, wakamunungunikia mwenye shamba, wakasema, watumishi hawa wa mwisho wametumika kazi kwa saa moja tu, nawe umewalipa sawasawa na sisi tuliovumilia mchoko na jua kali kwa mchana kutwa. Lakini mwenye shamba akamujibu mmoja wao, rafiki, sikupunji kitu. Hatukupatana kwamba nitakulipa kikoroti kimoja cha fedha kwa siku? Basi kamata mshahara wako na uende. Ilinipendeza mimi peke kumupa mutu wa mwisho mshahara unaolingana na wako. Sina haki ya kutumia mali yangu sawa ninavyotaka? Unapatwa na wivu kwa sababu mimi ni mwema?
Yesu akaongeza kusema,
ni hivi inavyokuwa vile vile. Wanaokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza, nao wanaokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Yesu alipokuwa katika njia kwenda Yerusalema, akaita wanafunzi wake 12 pembeni, akawaambia,
angalia, tunapanda kwenda Yerusalema, na kule mwana wa mtu atatolewa kwa wakubwa wa makuhani na kwa walimu wa sheria, nao watamhukumu auawe na kumutoa katika mikono ya watu wa mataifa mengine. Nao watamuchekelea, watamupiga fimbo na kumutundika juu ya musalaba. Lakini kwa siku ya tatu kisha kufa kwake atafufuka.
Wana wa Zebedayo pamoja na mama yao wakamfikia Yesu. Yule mama akapiga magoti mbele yake kwa kumuomba kitu kimoja. Yesu akamuuliza,
unataka nini?
Naye akamjibu,
utakapokuwa katika ufalme wako, uwaruhusu hawa wana wangu wawili kuikaa, mmoja kwa upande wako wa kuume na mwingine kwa upande wako wa kushoto.
Yesu akawaambia,
hamujui kitu munachoomba. Munaweza kubeba mzigo wa mateso nitakaoubeba?
Nao akamjibu,
tunaweza.
Na Yesu akawaambia,
hakika mtaubeba mzigo nitakaoubeba. Lakini kuikalisha mutu kwa upande wangu wa kuume au wa kushoto si kazi yangu. Ni Mungu peke yake atakayeweka watu aliowatayarisha kwenye nafasi zile.
Wanafunzi wengine 10 waliposikia maneno yale, wakachukizwa na wale wandugu wawili. Halafu Yesu akawaita wote pamoja na kuwaambia,
munajua kwamba watawala wa mataifa wanayatawala kwa kinguvu na wakubwa wao wanayagandamiza. Lakini isikuwe hivi katikati yenu. Anayetaka kuwa mkubwa kati yenu sherti akuwe mtumishi wenu. Naye anayetaka kuwa wa kwanza sherti akuwe mtumwa wenu. Kwa maana mwana wa mtu Hakukuja kutumikiwa, lakini kutumikiana na kutoa maisha yake kusudi awakomboe watu wengi.
Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakitoka Yeriko, kundi kubwa la watu wakamfuata. Na kulikuwa vipofu wawili waliokuwa wakiikaa pembeni ya njia. Nao wakasikia kwamba Yesu anapita. Kwa hiyo wakalalamika wakisema,
"Bwana, mwana wa Daudi, utusikilie huruma."
Kundi la watu wakawakaripia na kuwaambia wanyamaze. Lakini wale vipofu wakaendelea kulalamika kwa nguvu wakisema,
"Mwana wa Daudi, utusikilie huruma."
Yesu akasimama na kuwaita, akawauliza,
"Munataka niwafanyie nini?"
Nao wakamjibu,
"Bwana, tunakuomba utuponyeshe macho."
Yesu akawasikilia huruma, akagusa macho yao, na mara moja wakapata kuona, nao wakamfuata.